Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametishia kutumia silaha za nyuklia na kuisambaratisha kabisa Korea Kusini iwapo nchi hiyo itamchokoza. Haya ni kulingana na taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari nchini humo. Hii ni baada ya kiongozi wa Korea Kusini kuonya utawala wa Kim kwamba utaangushwa iwapo utathubutu kutumia zana za nyuklia. Kim ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara katika kitengo cha operation maalum cha jeshi. Iwapo Korea Kusini itajaribu kutumia jeshi kuingilia uhuru wa Korea Kaskazini, hali kama hiyo itatokea Seoul na Jamhuri ya Korea zitaangamia, alisema Kim. Taarifa ya Kim ni jawabu kwa hotuba ya Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol katika siku ya jeshi la taifa lake hapo Jumanne. Majibizano kama hayo baina ya mataifa hayo mawili si jambo geni, ila yanafanyika wakati ambao kuna uhasama mkubwa baina ya mataifa hayo kutokana na hatua ya Korea Kaskazini hivi majuzi kufichua kwamba ina kinu cha nyuklia na hatua yake ya kuendelea kufanyia majaribio makombora yake. Wachambuzi wanasema wiki ijayo bunge la Korea Kaskazini linatarajiwa kupitisha na kutangaza rasmi uhasama baina ya mataifa hayo mawili katika rasi ya Korea, hatua itakayokuwa kiashiria rasmi cha kukata maridhiano ya Korea ya Kusini na kuwepo mipaka ya mataifa hayo. Tangu mwaka 2022, Kim mara kwa mara amekuwa akitishia kutumia silaha za nyuklia, ila wachambuzi wanasema hakuna uwezekano wake wa kutumia silaha hizo kwa kuwa jeshi la Korea Kaskazini ni dogo likilinganishwa na jeshi la Marekani na wandani wake. Mnamo mwezi Julai, Korea Kusini na Marekani zilisaini mwongozo wa ulinzi utakaojihusisha na silaha za Korea Kusini na zile za nyuklia za Marekani kwa ajili ya kukabiliana vyema na Korea Kaskazini na mpango wake wa nyuklia unaozidi kuimarika. Korea Kusini haina zana za nyuklia kabisa. Korea Kaskazini imefanya mara kwa mara majaribio ya silaha za kimkakati za kukabiliana na mashambulizi ya nyuklia. Shirika la habari linalodhibitiwa na serikali ya KCNA limeripoti kuwa kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un alisimamia zoezi hilo. Kulingana na taarifa ya jeshi, Pyongyang ilifyatua kuelekea baharini makombora kadhaa ya masafa marefu ambayo yalisafiri hadi kilomita 300 na kusema kuwa hiyo ni onyo kutokana na luteka kijeshi ya Marekani na Korea Kusini ambayo imelaani tukio hilo na kulitaja kuwa ni la uchokozi wa ziada. Licha ya vikwazo vya kimataifa, Korea Kaskazini imekuwa ikiendelea kufanya majaribio ya makombora yenye uwezo wa nyuklia na mifumo mingine ya silaha katika kile wanachosema ni kukabiliana na uadui wa Marekani na jirani yake Korea Kusini.